Kwa kama cha kwanza lazima tujitengeneze sisi, msanii ni muonekano.
Ndio.
Kwa hiyo mimi muonekano wangu, familia yangu inanisupport kwa asilimia zote, kwa sababu wao wanaamini kwamba mwanetu anapambana. Kwa hiyo kwenye kupambana kila mtu anatafuta engo zake, unajua. Kwa hiyo mimi mzee wangu hawezi kuniambia kwa sababu wewe kwa nini umejichora hapa nyumbani usije ukanisalimia, sio kweli. Mimi mwenyewe mzee wangu anatoa salute. Au nijui sikujui sa shobo za nini? Hapa mjini tumekutana umbambamba wani, basi sendi na wewe misele. Mama sendi na wewe kulewa. Hatari sana.
Sendi na wewe misele, sendi na wewe kulewa.
Sendi na wewe kulewa. Au sendi na wewe kwa bosi, kumbe wewe sio mwana. Mwana Hamisi, kumbe wewe sio msela. Kumbe msela. Watu ambao kufanya nao na MC Balaa nataka nifanye jambo.
Sawa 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 sawa.
Ukimtoa MC Balaa nina ndugu yangu Kayumba nataka nifanye naye jambo. Najua huyu sio msanii wa Singeli.
Ndio.
Nina ndugu yangu Kontawa nataka nifanye naye jambo. Kwa nina majambo mengi ambayo Mwenyezi Mungu naamini kama anafungua njia na bado tunaendelea kwenye mapambano. Sisi ni watoto wa mikono yake. Kwa hiyo still tunaishi kwenye mikono yake. Kwa hiyo Mungu mwenyewe ndo anapanga. Tokea tuliaso vipi? Mimi hadi familia yangu ikasema acha sanaa. Nakumbuka mara mwisho nilikuwa nafanya kazi.
Ndio.
Nikapata hela kama ilikuwa kama 300,000 hivi.
Ndio.
Nikamwambia mama, mimi hela yote nenda kambi na sikuwa na godoro wala kitanda, lakini bibi mkubwa akaniambia wewe mtoto wa kiume inabidi uwe na maisha yako. Kwa hiyo hela uloipata wewe nunua kwanza vitanda au godoro, au maisha mengine yataendelea. Kwa hiyo kuna muda hadi mzazi mwenyewe anaona wewe unachokifanya hakina umuhimu kwa muda ule, lakini sasa hivi una enjoy, mama yako mwenyewe sasa anakusia mwanangu.
Ndio, ndio.
Kwa I'm so proud, na lakini nawaambia tusikate tamaa, kwa sababu kuna mtu mwingine atakuja anakuambia wewe nini, anakukatisha tamaa.
Ndio. Ndio.
Lakini mimi nawaomba sana ndugu zangu, tusikate tamaa. Kukata tamaa ni adui mkubwa sana.
Sawa sawa.
Yeah.
Wazazi wako wote wawili wapo? Yo, yo, mambo vipi? Mimi naitwa Hugo Master na hii ni Nia TV. Leo tumekuja katika moja ya location za wasanii, lakini leo nipo na msanii au mwigizaji nguli kabisa, naye amekuwa akitrendi katika mitandao mingi ya kijamii, lakini pia kule YouTube, na this time around ameachia ngoma yake mpya kabisa na Sholo Mwamba. Huyu ni nani? Mwamba huyu hapa anaitwa Ngoma Nagwa. Brother, mambo vipi?
Atinta sheria, asalamu alaykum bwana, nawapenda sana ndugu zangu. Mimi naitwa Ngoma Nagwa, bendera chuma, mlingoti chuma, ula ula msamba belenya. Miaka mingi hatujafilimba ulembe, minuni 5000, cheko la buku. Ukiona chizi anachekesha basi ujue huyo sio familia yako. Hapo kwa ndo familia yetu tunanuna tu.
Bana, ukiona chizi anachekesha ujue
Sio familia yenu. Familia yetu lazima iume. Si unajua sasa unamwona ndugu yako kama yule pale unachukulia vipi?
uongo.
Ah, wewe ngariba ogopi mkojo.
Hatujafilimba ulembe. Yes, Mwamba huyu hapa niko naye. Bana, leo nimekuja hapa location. Kuna watazamaji wetu wa Nia TV ambao wanatupata live hivi sasa. Mimi nataka nifahamu tu jina lako wewe mwenyewe tukiachana na hili Ngoma Nagwa.
Bwana, mimi naitwa Tony, jina langu ambalo ndo nimekulia nalo Uswahilini, huu mtaani kwetu, wanangu wa kula miguu ya kuku wote hilo ndo jina langu. Yeah, hilo ndo jina langu kabisa.
Sawa sawa, jina lake anaitwa Tony, lakini mazingira ambayo umekulia tangu udogo hadi sasa, mazingira yale ambayo umekulia.
Yeah. Mazingira nimekulia Uswahilini. Yeah, na kama unavyojua watu Uswahilini sio waga tuandafiagi chochote. Kwa hiyo mpaka unaona tumekuwa hivi, yani ni kwa sababu tumetoka katika hayo mazingira. Yeah. Yeah.
Sawa sawa. Ngoma Nagwa, nimekuona kwenye baadhi ya tamthilia, tuseme tamthilia nyingi ulikuwa ukicheza na Mkojani ambayo ni rafiki yako kipenzi, lakini zingine ulikuwa ukicheza na TINWhite, lakini tamthilia nyingi ambazo TINWhite yupo, wewe upo. TINWhite anakuita wewe ucheze kwenye tamthilia zake kama rafiki au anathamini kile kipaji ambacho unacho?
First of all, kwanza ni sanaa, unajua hata ukitoa huo urafiki. Kwa sababu sio kwa sababu eti wewe ni rafiki yangu kwenye kazi, hata kama hauwezi kufiti nikuite kwenye kazi. Cha kwanza ni respect yangu kwenye kazi, jinsi ninavyoheshimu kazi yangu, unajua kazi ndio kila kitu. Kwa hiyo jinsi nilivyokuwa na hii heshimu na anajua kwamba Nagwa ana kipaji, hiyo inanifanya pia nikaenda kwenye kazi. Yeah.
Sawa sawa.
Yeah.
Na kwenye kazi ugali kweli unapatikana ugali?
Ya, kila kitu ni Mungu, alafu kila kitu ni riziki. Kwa hiyo riziki Mwenyezi Mungu ndo anatuandikia. Yeah, riziki inapatikana na ndio maana mpaka leo Ngoma Nagwa bado nipo. Yes.
Muonekano wako watu wengi wanasema bwana Nagwa jinsi anavyoonekana kwenye kamera, basi hata maisha ya uhalisia kule mtaani ndivyo alivyo. Nagwa bwana, tunaambiwa yeye ni mtemi. Hebu sema Nagwa, kuna ukweli wowote bwana?
Amna, unajua sanaa ndio imetulea. Kwa hiyo sisi tunaishi kwenye misingi ya sanaa. Sisi tuna respect, yani tunaiheshimu kupitiliza. Na ndio maana unaponikuta niko ndani ya kioo na nje na kioo ni vitu viwili tofauti. Mimi nilivyo ni mpole sana, mcheshi, mchangamfu, napenda kuishi na watu. Yeah, yes.
Kwa hiyo uraiani amani ipo yani.
Kubwa sana.
Kubwa sana.
Lakini kama mtu akikuletea zile ambazo sio, vipi? Wewe unachukua reaction gani?
Oh, sina mkata kidole. Huwa nakatwa kidole, nakatwa masikio, tunayaficha kwenye pochi au tunaweka kwenye kidosho.
So kinyonge yani.
Tunakukunja wewe kwenye kifuko hichi unaingia, lakini dakika za mwisho utakuja utaingia ujue.
Kwenye hicho kifuko.
Hichi unaingia ndio inaitwa docho, si unajua?
Ndio.
Wazee wa kujipigilia.
Bana, huyu ni Nagwa bwana. Yapo mengi ambayo ninazungumza naye, lakini pia yako mengi ambayo yamenifanya mimi nije hapa location. Watu wengi wanataka wafahamu muonekano wako kama nilivyosema, inakuwaje kwa familia yako? Familia yako wanayochukuliaje muonekano wako? Lakini pia kama una girlfriend anachukuliaje huo muonekano wako?
Cha kwanza mimi mchumba anachukulia kawaida kwa sababu this is talent.
Ndio.
Na usikae kuamini kwamba mimi msanii niwe kama Juma au Saidi, ni vitu viwili ambavyo haviwezekani.
Ndio.
Kwa hiyo kama cha kwanza lazima tujitengeneze sisi, msanii ni muonekano.
Sawa sawa. Ndio.
Kwa hiyo mimi muonekano wangu, familia yangu inanisupport kwa asilimia zote, kwa sababu wao wanaamini kwamba mwanetu anapambana. Kwa hiyo kwenye kupambana kila mtu anatafuta engo zake, unajua. Kwa hiyo mimi mzee wangu hawezi kuniambia kwa sababu wewe kwa nini umejichora hapa nyumbani usije ukanisalimia, sio kweli. Mimi mwenyewe mzee wangu anatoa salute.
Ndio.
Yeah.
Kwa hiyo unyama mwingi sana.
Kubwa, wanyama wanaliwa, mimi sio mnyama, mimi kubwa la maadui.
Bana, huyu hapa ni kubwa la maadui, Ngoma Nagwa, mwamba kabisa, bingwa kabisa. Huyu hapa Ngoma Nagwa bwana, ukiachana na uigizaji, lakini pia this time around tumekuona katika tasnia nzima ya uimbaji.
Yeah.
Sawa bana, Tumekuona una sengeli mwanzoni, ulitoa na Manifongo, sasa hivi umetoa na Sholo Mwamba.
Yeah.
Ngoma inaitwaje? Hebu mwambie mtazamaji wangu wa Nia TV.
E bwana, wanangu wa Nia TV, ngoma naitwa Umbambamba, niko na timu yangu nzima, niko na mwanangu Sholo Mwamba. Ukiangalia kwenye home video utakuta yani chupa la kwenda, chupa kali sana. Director yetu kafanya ngota, lakini pia tuko na producer yetu Malota, niko na timu yangu yote ambayo imenisupport Hagra Company. Hapa namzungumzia Madam G, namzungumzia mwanangu Chisco Mavoko, nazungumzia timu nzima wakina Jefe, Imaze Boy, mwanangu salute sana.
Umbambamba manake nini?
Umbambamba ni mtu ambaye anakuletea shobo na mbanabana na kubanabana kwenye mazingira yako. Yaani tuseme ni kama chawa fulani, sio chawa, kunguru sio kunguru. Unajua zile kwa tumempa jina huyu mbanaji mbambamba kwa sababu kwenye ngoma tungemuita Mseladela.
Mseladela.
Tungemuita Mseladela, lakini kwa sababu ndo maisha yetu na kila kitu kapewa umbambamba.
Umbambamba ipo kwenye all platform zote.
Platform zote zipo YouTube pale, unaingia kwenye akaunti yetu ya Nagwa_OG, unakauta mzigo umeenea kama wote.
Ndio.
Na nawaambia kabisa mwezi ujao naachia tena dubwana lingine.
Ndio, ndio.
Yaani nyinyi mtakaa na mtasema kweli salute.
Saluti nyingi sana.
Yeah.
Hebu nipe basi japo kipande kimoja cha kwenye hilo ngoma la Umbambamba. Kimoja tu.
Ataka ngoma niimbe.
Chochote kile kimoja.
Au nijui sikujui sa shobo za nini? Hapa mjini tumekutana umbambamba wani. Basi sendi na wewe misele. Mama sendi na wewe kulewa. Hatari sana.
Sendi na wewe misele, sendi na wewe kulewa.
Sendi na wewe kulewa. Au sendi na wewe kwa bosi, kumbe wewe sio mwana. Mwana Hamisi, kumbe wewe sio msela.
Sio mwana.
Kumbe msela dela. Nipe.
Bana, ni moja ya ngoma kali ambazo kwa sasa zina trendi, watu wameona, lakini pia watu walikuwa waamini bwana, kumbe Nagwa ukiachana na uigizaji anaweza akafanya kitu katika mziki. Watu sasa hivi wameelewa. Hongera sana kwa hiyo kazi.
Shout sana, mimi nawapenda sana. Bila mashabiki mimi sio ngoma nagwa. Kwa hiyo heshima zote nawapa ndugu zangu ambao wananisupport, wanachokiona kwangu kama kuna kasoro yoyote basi wanaweza kuniambia kwa kutoa maoni.
Ndio. Ndio.
Unajua mimi pia napitiaga sana ma comment.
Sawa sawa.
Alafu comment waga zinatiaga hasira. Kwa hiyo mimi naamini comment zenu watu wangu ambao mnasupport, watu ambao mko Nia TV mnaangalia, watu wetu wa damu tunawapenda sana mashabiki zetu, na ndio maana tunakubali kufanya ma interview.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mnapokuwa mnaangalia kazi zetu, shout sana. Salute kwa watu wote.
Sasa kwenye Umbambamba, kwa nini Sholo Mwamba na sio wasanii wengine?
No, mimi naamini kila kitu ni hatua. Kwa hiyo sasa hivi tunapiga hatua na tukizungumzia hatua ina ngazi moja, mbili, tatu. Umeshanielewa? Kwa hiyo sasa hivi tume kama ulivyosema tumepiga na Manifongo, tumekuja na Sholo Mwamba, lakini pia tuna Dude na Ntosh Gazi.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Hatari sana.
Hilo dude bado halijatoka.
Next month tuna release goma.
Sawa sawa. Kwa hiyo stay tuned yani. Stay tuned, mfuatilie Ngoma Nagwa, kuna yapo mengi mazuri ambayo yanakuja.
Yeah.
Ngoma ya Umbambamba imegharimu kiasi cha pesa shilingi ngapi? Kwa haraka haraka. Yani roughly approximations.
Mimi sipendagi sana kujigambaga kwenye maisha yangu.
Ndio.
Tumetumia kama milioni 7 hivi mpaka video inakamilika.
Sawa sawa. Milioni 7.
Milioni 7 ya.
Okay.
Yes.
Kulikuwa na changamoto zozote katika utayarishaji wa hiyo ngoma ya Umbambamba?
Ya, ukiangalia mimi ndo nilikuwa main wa kila kitu kama unavyojua. Mimi unajua nikiwa naimba na nikiwa naigiza sasa, siku ambayo nafanya video huwaga nachukuliaga kama niko kwenye uigizaji. Kwa hiyo still nakuwaga niko busy sana. Yaani wewe kunipata mimi Ngomanagwa kwa siku hiyo kwanza inabidi ukae pembeni.
Ndio.
Kwa hiyo changamoto ziko nyingi.
Ndio.
Kuna changamoto za kuchelewa location, kuna changamoto umefika location, watu ambao nyinyi mlishazungumza nao, kuna vitu vimeenda mbele vinarudi nyuma.
Sawa sawa.
Na ndio maana video tumemaliza kushoot saa 11 alfajiri.
Alfajiri.
Yeah.
Okay.
Kwa changamoto ni nyingi, hamna kazi rahisi. Yaani hata uko kuimba, kuigiza, mimi naamini hata wao wenyewe wanajua, yani hamna kazi rahisi.
Ndio.
Usiseme kwamba eti ni rahisi kuimba, no. So kweli kuna studio, kuna producer kukucheleweshia kazi.
Sawa sawa.
Kwa vyote vina changamoto.
Ndio.
Yeah.
Ukiachana na Manifongo lakini pia Sholo Mwamba, ni msanii gani mwingine wa Singeli unatamani ufanye naye kazi?
Wasanii wako wengi, wengi wengi sana. Yaani mimi mwenyewe tayari nishaiweka kichwani kwangu watu ambao kufanya nao. Na MC Balaa nataka nifanye jambo.
Sawa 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 sawa.
Ukimtoa MC Balaa, nina ndugu yangu Kayumba nataka nifanye naye jambo. Najua huyu sio msanii wa Singeli.
Ndio.
Nina ndugu yangu Kontawa nataka nifanye naye jambo. Kwa nina majambo mengi ambayo Mwenyezi Mungu naamini kama anafungua njia na bado tunaendelea kwenye mapambano.
Ndio.
Sisi ni watoto wa mikono yake. Kwa hiyo still tunaishi kwenye mikono yake.
Sawa sawa.
Kwa hiyo Mungu mwenyewe ndo anapanga.
Inshallah.
Kibinadamu naweza nikasema, lakini pia Mungu hajapanga. Kwa hiyo siwezi hivyo yani.
Sawa sawa.
Yeah.
Bana, noma sana mtazamaji wa Nia TV. Noma sana, na hivi ninapiga story bwana na kaka yetu Ngomanagwa, msanii wa Bongo Movie, lakini pia yupo pale katika social networks, lakini pia ana ngoma yake mpya ambayo inaenda kwa jina la Umbambamba, ipo kwenye social platform zote pale. Anaandikaje mtu ili apate ngoma zako?
Bwana, wewe ukiingia tu pale Nagwa anakuja kama alivyo.
Sawa.
Yeah, yaani ukiingia tu pale unakuta magoma ya Nagwa. Yaani ukiingia tu ukiandika Nagwa linakuja goma lenyewe lilivyo.
Kwa hiyo Nagwa ni mmoja.
Nagwa sasa wewe utapata Nagwa wa saba katika Nagwa mmoja. Kwanza Nagwa mmoja anajulikana Tanzania nzima, mimi ndo naongoza kwa ngoma Nagwa. Bendera chuma, mlingoti chuma. Kwanza nikikununia wewe minune 5000. Kamera yenyewe unazima.
Na muonekano hapa ukikutana na mtu njiani, lazima aogope yani.
Yeah, mimi dem sitongozi, mimi naambiwa njoo mchumba, mambo poa, tunaondoka. Baridi wewe tu anashika kucha, ambia ghetto, buy order.
Bana, hebu nipigie ile.
Salute atinta. Au nivunje maiki. No.
Mambo mazuri sana, mambo mazuri. Hebu tuambie Ngomanagwa, umaarufu wako unakusaidia nini sasa katika maisha ya kila siku? Kuna mchango gani ambao unapata kupitia umaarufu wako?
Cha kwanza namshukuru Mungu kwa sababu tulipokuwa nyumbani tulikuwa tunaona watu ambao tulikuwa tunaishi nao.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ya, yani tunajua huku tunajifunza vitu vingi.
Ndio.
Kwanza tumebadilisha yale mazingira ambayo tulikuwa tunakaa mwanzo. Mwanzo tulikuwa ujue zamani bwana ulikuwa unaona Diamond kwa nini anunue hata miguu ya kuku, unajua zile.
Ndio.
Yule bisho tu tozi.
Ndio.
Lakini kuna muda kweli machiziboti ukikaa hivi kuna muda unaanza mimi natamani miguu ya kuku na unaikuta ile pale. Lakini sasa ukiangalia huko kuna, lakini mimi naonyeshaga unyama. Mimi kama ndiko kwenye gari nashuka by order, niko stand zangu nanunua kama hindi langu poa.
Ndio.
Ndio maisha ambayo nyuma nilikuwa naishi.
Sawa sawa.
Lakini kidogo nakuletea ugumu kwa sababu tayari ushakuwa Ngomanagwa na so kuna muda ambao wewe Nagwa inabidi ujifiche tu.
Ndio, ndio.
Yaani hata kama una buku lako wewe buy order ujifiche.
Sawa sawa.
Yeah.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kidogo kuna changamoto katika hilo, lakini tunamshukuru Mungu tunaaminika, unajua sanaa imenifanya nimeaminika.
Ndio.
Kwa hiyo popote siwezi kukudhulumu, nasema huyu Nagwa.
Ndio.
Yeah.
Sawa sawa sawa.
Chio cha kwanza kimetuaminisha.
Sawa sawa.
Yeah.
Okay, sawa sawa. Lakini pia hebu tuambie hebu tuambie sasa Ngomanagwa, je, mpaka sasa una mtoto wewe?
Mimi na watoto wawili.
Ndio.
Yeah. Na watoto wawili na wote wanasoma na hivyo wako boarding, kwa baba yao anapambana na naamini Mungu atawasaidia.
Ndio. Okay. Ndio.
Unajua watoto wa kike tumezaa. Sitaki mtu aniletee sijui baba mkwe, a nimezaa watoto wa kike na wako boarding, tafadhali kwa heshima.
Ndio. Nipe hichi kitu.
Salute.
Bana, ana watoto wa kike wawili. Sasa isije ikawa ndo tumewaanika sasa ukasema bwana kutokana na baba yake ni superstar, basi na mimi nitembee nao. Bana, mtu akitembea na mwanetu tunamfanya kitu gani?
Da, huyo anasoma kesi kibaharia. Huyo kwanza akikutwa anaulizwa unamjua, huyo bado anasoma hata kama mwanao kamaliza, unampa kesi ya kusoma. Kesi ya kusoma miaka 30 jela, lakini wewe unakuja nyumbani unaishi yani baridi yani.
Nagwa, tuliona ulienda katika nchi mbalimbali, ulienda Burundi, ulienda Rwanda, ulienda South Africa, lakini watu kwa sababu wanakujua ni msanii kutoka Tanzania, mapokezi yalikuwa mazuri kweli kweli, tulishuhudia.
Je, hayo mapokezi mazuri wewe ulijisikiaje na uliyapokeaje?
Cha kwanza nilifurahi kwa sababu unajua sisi tunajiona tuko hapa tu, lakini kuna watu wanapoteza macho yao kutufuatilia, unajua kuna watu wanatuangalia.
Ndio. Ndio.
Unajua tusijichukulie poa, yani japokuwa wewe ni msanii usijichukulie tu rahisi kwamba da mimi labda hakuna sehemu nafika, kuna watu wanaona hata ukifanya kitu cha kijinga kinatembea, unajua.
Sawa sawa. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo cha kwanza mimi namshukuru Mungu mpaka nafika katika ile sehemu, mpaka interviews zinakuja, unajua.
Ndio.
Kwa sababu nilienda sio kwa ajili ya kufanya kitu chochote, nilienda kutembea tu.
Ndio.
Lakini nikashangaa mapokezi makubwa, watu, ma interview tukafanya. So I'm so proud katika hilo.
Sawa sawa.
Yeah.
Sawa sawa. Mungu akubariki katika tasnia yako.
Na amina, amina sana. Yani sina cha kusema zaidi ya kusema yote haya ni Mungu.
Ndio. Sawa sawa.
Yeah.
Vijana wenzako ambao wako nyumbani pale wa kike na wa kiume, lakini pia wengine ambao ni wapambanaji katika sekta mbalimbali, ukiachana na uigizaji, wapo ambao wanaimba, lakini wengine wapo waandishi wa habari, lakini pia wengine kwenye vitengo vingine. Unawapa rai gani wao katika upambanaji wao? Unawapa neno gani la ujumbe kwa katika upambanaji wao?
Cha kwanza sisi ambao tunapambana tuna changamoto nyingi, kwa sababu kwenye upambanaji usitegemee kupata hela kwanza kwa wakati huo.
Sawa sawa.
Kuna muda unajituma kwa ajili ya kuangalia, kwa sababu huwezi kufanikiwa pasi na kujitoa, kujituma, kudharaulika. Kwa hiyo cha kwanza ni kustahimilisha moyo, pia kuwa mvumilivu katika namna moja au nyingine, kwa sababu kwenye hii sanaa au kwenye jambo lolote kuna changamoto nyingi, na changamoto ndio inakufanya wewe umove kutoka sehemu moja kwenda nafasi nyingine.
Ndio.
Kwa hiyo cha kwanza mimi nawashauri ndugu zangu tusikate tamaa.
Ndio. Ndio.
Pia msimuone tu NGOMANAGWA amekuja na huko nyuma hujui feedback yake ilikuwaje mpaka anakuja kutokea, tuliaso vipi.
Yes.
Mimi hadi familia yangu ikasema acha sanaa. Nakumbuka mara mwisho nilikuwa nafanya kazi nikapata hela kama ilikuwa kama 300,000 hivi.
Ndio. Ndio.
Nikamwambia mama, mimi hela yote nenda kambi, na sikuwa na godoro wala kitanda, lakini bibi mkubwa akaniambia wewe mtoto wa kiume inabidi uwe na maisha yako. Kwa hiyo hela uloipata wewe nunua kwanza vitanda au godoro, au maisha mengine yataendelea. Kwa hiyo kuna muda hadi mzazi mwenyewe anaona wewe unachokifanya hakina umuhimu kwa muda ule, lakini sasa hivi una enjoy, mama yako mwenyewe anakusia mwanangu.
Ndio. Sawa sawa. Ndio, ndio.
Kwa I'm so proud, na lakini nawaambia tusikate tamaa, kwa sababu kuna mtu mwingine atakuja anakuambia wewe nini, anakukatisha tamaa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini mimi nawaomba sana ndugu zangu tusikate tamaa.
Sawa sawa.
Kukata tamaa ni adui mkubwa sana.
Sawa sawa.
Yeah.
Wazazi wako wote wawili wapo?
Mimi wazazi wangu wote wapo na wananiombea sana sana. So unajua sisi tumetoka katika familia za kimaskini, kwa hiyo tunapambana kwa ajili ya kuisupport familia yetu.
Sawa sawa.
Yeah.
Nimeona tattoo moja hapa usoni, I love mom. Why mom and not daddy?
Dad here. Yeah, love that dad here.
Hebu waoneshe watazamaji wetu wa Nia TV, waone.
Yani kila mtu ana nafasi yake kwenye maisha yangu. No, I love dad.
Love daddy, na hii hapa usoni kama unavyoiona love mom.
Yeah.
Huu ni upendo ambao umetukuka kweli kweli.
Yeah, sure.
Unawapa shout out gani wazazi wako popote pale ambapo walipo? Naamini ukiachilia mbali wazazi, ndugu wanakutazama hivi sasa. Unawapa shout out gani?
Bwana, mimi sina cha kuwalipa kwa sababu wao ndo wameleta duniani. Kwa hiyo mama yangu ndio Mungu wangu wa duniani.
Ndio.
Kwa hiyo niseme nampenda sana mama yangu.
Sawa sawa.
Mama yangu ni mtu ambaye ananiombea asubuhi, mchana, kwa usiku, na naamini kwenye familia naaminika kwamba mimi ndio mtu ambaye pekee na isaidia familia yangu kwa namna moja au nyingine.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Na nampenda sana mzee wangu, mshua wangu, mpambanaji, kanipambania tangu niko dogo janja.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nakumbuka nilikuwa naenda shule na mabegi mengi mengi, yani mzee ananibadilishia tu. Mzee wangu mieusho sana, lakini nampenda sana.
Ndio.
Yeah.
One love.
Yeah, yani peace, yani wenyewe wanaelewa mzee William salute, we mama Tony lile salute.
Mzee William.
Yeah.
NGOMANAGWA, kama kabla hatujamaliza na nikakuaga kwa ngoma ya Mbambamba kwa mara nyingine tena. Hebu toa neno moja kwa mashabiki zako ambao wanakufuatilia.
Yeah. Neno moja tu la kuambia kwamba kwenye maisha hakuna rahisi, na giza linapokuwa kubwa basi mwanga unakaribia.
Ndio. Ndio.
Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Yeah.
Bana, giza linapokuwa kubwa ndio mwanga.
Unajitokeza wenyewe tunasema ndo kwanza kuna kucha.
Sawa sawa. Bana, ndio kwanza kuna kucha. Yaani kama kwenye sanaa katika tasnia ya uigizaji, yani ndio kwanza tunaanza. Mambo mengi Nagwa anayo. Endelea ku stay tuned bwana. Yanakuja mengi sana kutoka kwake, lakini mengi pia nadhani utayapata kupitia Nia TV. Kabla hatujamaliza, hebu tupige tena ile goma la Umbambamba japo kionjo kidogo tu.
Sendi na wewe misele, sendi na wewe kulewa, sendi na wewe kudanga, sendi na wewe kwa bosi.
Ndio.
Oya eti kumbe wewe sio mwana, mwana mwana miss, kumbe wewe so msela, kumbe msela dela nipe tena.
Tena. Oh, punguza uchawa.
E bana, poa poa poa, imekuwa bomba sana. Yes, ni Ngoma Nagwa ambaye ninamaliza naye hivi sasa. E bana, ilikuwa noma sana, ilikuwa poa sana, tumefanya unyama mwingi nyuma ya kamera kama kawa, mzee wa kutisha. Shout out sana kwako Mo Flavor 255. Mtazamaji wa Nia TV pia unaweza ukaendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii kwa maana ya Instagram kule unatupata kupitia Nia TV, lakini pia unatupata kule Facebook kupitia Nia TV, lakini usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Nia Tube TV ili uwe wa kwanza kupata update zote ambazo tunakuletea kwako. Mimi naitwa MC_Hugo Master, unanipata hivyo kupitia mitandao yote ya kijamii. Mimi niseme tu imekuwa bomba sana na bye bye.